Nikasema kwa nini?
Mm.
Kwa nini hao wenzangu da sasa hivi hawapo sana bize na mishemishe?
Mm.
Yaani da mimi nakimbizana hata ni mimi hapa na pale tani mwendo wa Tanga na jaa mwanangu.
Eh.
Nikasema wenzangu huenda atakuwa amebongoa.
Eh.
Hilo ni jasho langu wewe.
Nikasema kwa nini?
Mm.
Kwa nini hao wenzangu da sasa hivi hawapo sana bize na mishemishe?
Mm.
Yaani da mimi nakimbizana hata ni mimi hapa na pale tani mwendo wa Tanga na jaa mwanangu.
Eh.
Nikasema wenzangu huenda atakuwa amebongoa.
Eh.
Nikasema sio haba.
Mwanangu, yani hapo hakuna cha kubongoa wala nini, ni tabu tu ndogo ndogo.
Okay.
Tunapambana hivyo hizi kuzitatua hizi shida zetu ili turudi kwenye nafasi zetu, kuziba mapengo tuliyoyaacha.
Ila nyinyi basi sawa.
Mm. Mm.
Unajua
Ona kanitumia message kumbe. Halo mister, nakwaje? Kamaka. Uko wapi mister? Unasema uko wapi? Basi poa, tokea basi manani. Eh? Tokea nipo maskani hapa. Haina noma mzee. Okay. Wewe ni mwana sana wewe. Hii nyimbo hii. Subiri.
duniani hakuna kitu kizuri kama kutambuana kama hivi, kutambua kuna rafiki, kuna ndugu na majamaa. Yaani hata kama mjaonana, lakini kama hivi mkikumbukana hata kwa simu mkishtuana, inakuwa ni jambo ambalo linapendeza. Binafsi kwa kweli mimi nimefarijika na yeye. Ndio maana nimekuja chapu niwape haya. Sema nini?
Mm.
Sijafunga genge.
Okay.
Na tunajua tena kawaida yetu saa 12 pale tunakuwa tumefunga genge. Kwa hiyo sijafunga genge. Mimi niwaache muendelee na majukumu yenu. Tutawasiliana.
Haina noma mwanangu.
Jamani, karibuni nyumbani. Sema nini hamnitembelei eh?
Hakika au tutatimba mwanangu.
Au sio?
Yeah. Hakika.
Au sio?
Eh.
Mimi niwaache, unajua?
Au sio?
Maana leo nimekumbuka nifunge genge nipitie pale kwa wakala nimtumie Dogolasi pesa kule.
Okay.
Sio tena majukumu mwenzangu.
Mm.
Yaani angalau nyinyi ambao mimi ngoja nene.
Eh.
Angalau nyinyi ambao hamna majukumu. Mimi na aso.
Mm.
Awe sio poa mzee.
Ah, sasa kusomesha kazi wewe.
Ah, kweli ni kazi. Ni kazi.
Kazi mwanangu.
Sasa mimi niende.
Haina noma bana, tukuache.
Mimi niende. Okay.
Mimi binafsi bwana Steve.
Michael, vipi?
Oa. Ah, nakwaje mzee?
Ah, safi kwema.
Sana.
Uko poa?
Nimefarijika kufika sana.
Sawa.
Eh, mwanangu.
Ni kweli.
Sisi wote ni wana.
Wala hata msiwaze. Mimi nashukuru.
Au sio?
Mimi ngoja niwaache.
Eh.
Kwa kweli tutakiane uzima, tuendelee na mapambano.
Eh. Au sio? Haina noma bana.
Ah, mimi nawapendeni sana.
Haina noma baba.
Nawakubali sana.
Ah, mwanangu umepotea sana mwanangu.
Ah, mwanangu, haya majukumu haya.
We.
Wewe acha tu mdogo wangu.
Eh?
Ah, wewe acha tu.
We.
Shwari kabisa.
Sasa kasi zimekuwa kuwa mwanangu.
Ah, tumekuwa mwanangu, kichwa unyama kabisa.
Anakubali kaka.
Eh.
Umeweza kunifukuzia sasa.
Ah, siwezi kukupata wewe mdogo wangu wewe.
Nakubali sana ise.
Ah, mimi siwezi kabisa.
Ah, nilikuwa namalizia kuandika kinyimbo fulani hapa mwanangu.
Eh, kwa na wewe mdogo wangu hujaacha habari ya muziki nini, bado ndio umekomalia yani.
Bwana, mambo ya muziki. Mimi kuacha ni kitu ambacho yani sidhani kama naweza. Maana muziki yani Yaani niseme tu ni sehemu ya maisha yangu, ni siwezi kuacha.
Kwa maana mwanangu, kila mtu anafanya kitu anachokipenda mtu. Unaona?
Kwa hiyo mdogo wangu, tupendane, tulindane. Unajua tena wewe ndo baba yangu, ndo kaka yangu, ndo kila kitu.
Ni kweli dada,
Nakutegemea wewe kwa kila jambo.
ni kweli.
Unatakiwa unilinde nikulinde. Wewe ndo kaka yangu kipenzi ninayekutegemea kwenye maisha yangu. Jambo langu, jambo lako. Usije ukakutana na vitu huko vishawishi ukanitenga dada yako.
Hamna, siwezi dada.
Nakupenda sana kaka yangu.
Hata mimi nakupenda dada yangu.
Yaani tupendane, tushikamane kwa kila jambo.
Unajua bwana, kuna jambo mimi linanitatiza sana. Kuna ndoto nimeota bwana. Hiyo ndoto naota nakuwa nyoka. Nikiwa ndotoni nakuwa nyoka. Nimekuwa nikiota hiyo ndoto mara kwa mara, na hiyo ndoto sijajui ina maana gani. Nikilala naota ndoto, nikiamka nakuta nipo mazingira tofauti na ile, yani tofauti na mazingira nilikuwa nayaota. Sasa sijajua hii ndoto ina maana gani. Yaani zimekuwa, yani sio leo tu, nilikuwa ni mara kwa mara zinakuja hizo ndoto. Naota nakuwa nyoka, nafukuzana na watu, mara nafanyeje, yani ni mazingira ambayo siyaelewi, na hapa sielewi, yani sielewi nifanye nini.
Tupambane, utafute kazi, nipate kazi, tuishi maisha ya amani na furaha kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo tukiwa na wazazi wetu. Sijui unanielewa?
Dada, nimekuelewa kweli, yaani nimekuelewa kabisa dadangu. Hata mimi mwenyewe natamani tu tuwe tunaishi kwa amani, yaani kwa furaha. Kiufupi namaanisha tupendane dadangu, maana tukiwa tunaishi kwa pamoja, yaani kwa furaha, yaani tupendane, nahisi yani kila kitu kitaenda vizuri sana dadangu. Maanake nakumbuka hata wazazi wetu walitusihi sana kwamba jamani, inatakiwa pendane, yaani mpendane sana. Kwa dada yangu inatakiwa unishike mkono na mimi nitakushika mkono dada yangu.
Kumbe unalikumbuka hilo?
Nalikumbuka dada yangu.
Ni vizuri sana mdogo wangu.
Kwa hiyo bwana, sielewi shida ni nini. Maana hizi ndoto hizi. Kwa ndio maana nimeona kwamba kwa kuwa umekuja bwana nikushirikishe, nione kama utanishauri nini juu ya hili swala. Maana inanipa changamoto sana bro. Kwa hiyo nimeona kwamba bora kwa kuwa umekuja unishauri nifanye nini. Umeona? Yaani hapa sielewi moja wala mbili. Yaani sielewi. Na hii ndoto bwana inanipa changamoto sana. Yaani inanipa wakati mgumu sana. Kwa bwana ndio hivyo.
Hii ndoto hii vipi hii? Ah, jamani. Ndoto hii vipi?
Kwa kweli bwana, hii ndoto mwenyewe inanipa wakati mgumu sana. Na ukiangalia muda huu unavyoongea hivi, kabla hujafika na kabla sijaanza process yenyewe ninafanya hapa. Kuna ndoto nimeota tena. Hiyo ndoto niliota bwana, nimeota niko maporomokoni. Umeona? Na huko maporomokoni kuna kitu au niseme si ni mzimu, si ni jini, sielewi.
Nilisema na moyo wangu kwamba nakupenda sana, ukasema na moyo wako kwamba utonitenda mama. Sasa imekuwaje? Najiuliza imekuwaje?
Sababu noti sina au kisa nayo lenji sina eh. Ayo maisha yanabadilikaga, laana zo pia zinaishaga. Tulienda kule nilikupa chocolate, tulipendeza kama kalaba, tulipita vile mambo kawa fokole, kala ka upepo Zanzibar. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.
Minajua kisicho riziki kamwe akiliki. Ulinienjoy vijuisi na vipipi, kumbe ulitaka kiki. Pigo lako koni alipiti, unachoma kiberiti, ila sawa nitami nitabaki na dhiki, misilali na sipiki, ila sio mbaya, nenda mimi nitafika, so kwa ubaya na kawia, ila nitafika. Kila mbaya unatesa, minafadhaika kama masihara, minalia siku nitacheka.
One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka. One day, one day nilisema one day tanikumbuka.